Kiongozi vipi?
Nashukuru.
Bwana kiongozi, nini siri ya ushindi wewe kama benchi la ufundi hasa katika shamra shamra hizi za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo leo Simba Sports Club mmetawazwa kuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu hii ya Tanzania bara?
Siri ya ushindi ni umoja, ushirikiano, upendo kaina ya wachezaji kwa wachezaji, technical bench kwa wachezaji, lakini kwa viongozi wakuu, lakini bila kuwasahau washabiki wa Simba ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa chachu kubwa kwa kuwezesha sisi kupata ushindi katika mechi zote ambazo tumeweza kushiriki. Wamekuwa na sisi bila kujali matokeo. Wanakuwa na sisi tunapo draw, tunaposhinda, hata tunapofungwa wanakuwa na sisi bado wanaendelea kusupport. Hiyo ndio siri ya ushindi.
Unadhani changamoto gani mmezipata mpaka mnafikia mafanikio ya kupata ubingwa wa ligi kuu hii leo?
Kwetu sisi hatuwezi changamoto, hatusemi changamoto. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwa ajili ilikuwa changamoto, nilikuwa ni sehemu ya kujifunza, kurekebisha ili kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu kama unavyofahamu kwenye safari yoyote haikosi vikwazo. Kwa hiyo vikwazo vilikuwepo, kila tulipokuwa tunaanguka tunajaribu kurekebisha, pale tuangalie tumekosea wapi, kesho tutafanya vizuri zaidi, tutafanya vizuri zaidi, mpaka leo hii tumeweza kuchukua mabingwa.
Kama ulivyosema, hamna safari ambayo hainaga changamoto. Unadhani ni mechi gani imewapa changamoto hasa katika ligi kuu hii, katika zile timu 20 za timu 19 zinazoshiriki ligi kuu?
Kimsingi mechi tuliofungwa na Kagera, mechi ya pili ya ile, kweli mechi ilichanganya zaidi, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tumetoka Kongo tukaenda kucheza katika uwanja mbovu zaidi, uwanja wa Mkwakwani, tukalazimisha tukapata matokeo. Tulivyokuja kucheza kwenye uwanja ambao tunaamini kabisa unachezeka, uwanja wa Kagera, na tulikuwa tunahitaji pointi zote za kanda ya Ziwa ili kujihakikishia kwamba tutatetea ubingwa huu kirahisi. Tulivyoenda kwenye mechi ile tulifungwa mpaka half time tukiwa tumefungwa kwa goli 2. Kwa kweli mechi ile ilikuwa changamoto kubwa sana na tulichanganyikiwa sana, lakini tulikaa chini tukaangalia wapi tumekosea. Baada ya hapo tulifungwa na Kagera mechi ya Dar es Salaam, lakini hatuwezi kusema kama ilikuwa ni changamoto kwa sababu hali ya uwanja ilikuwa mzuri, mvua ilikuwa kubwa, mpira ulikuwa uchezeki, lakini kimsingi kwa jumla tuwashukuru wachezaji na washabiki wote wameweza kurudisha ubingwa nyumbani.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki ambao wamejitokeza hapa na ambao hawajajitokeza walioko majumbani, hasa katika shamra shamra hizi za ubingwa.
Kwa kweli siwezi kuambia neno ambalo litawafurahisha sana, lakini kikubwa tunawashukuru sana kwa sababu wao wamekuwa ni chachu ya sisi kufanya vizuri. Tunapoona wanakuja kwa wingi tunajua tuna deni. Tunapokosea wanakuwa support, tunaposhinda wanakuwa support. Kwa hiyo neno zuri ambalo tunaweza kuwapa silioni, lakini kimsingi tu tunawashukuru na tunawaambia tunawapenda sana.
Shukrani.
Waendelee kuisupport timu yao pendwa ya Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.